Ingekuwa timu nyingine ambayo haijui football, UEFA sasa tungekuwa tunagawana, moja kuondoka na kucha, moja kuondoka na nywele, tungegawana viungo vyake kwa jinsi walivyotufanyia leo. Akatuharibia fainali yetu. Bro, SGR achana nayo, weka mbali na familia yako. Kama tungekuwa tumeenea, tungeenea. Hawa walikuwa wanakula hata goli 4 kipindi cha pili. Anarumba kweli kweli, tofauti wao na sisi mbingu na ardhi. Yule refa maskini tu, mpumbavu, katufanya vitu vya kipumbavu, vitu vya kinjanja ndio walivyotufanyia leo hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama kawaida yangu, leo ilikuwa miaka 13 na Jumapili moja kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Nilikuwa Mtakatifu Josefu Binala Milili Ngome Kongo. Nimefarijika, nimefurahi. Nimefarijika finali, nafikiri watu wote tumeona. Napongeza sana wachezaji wangu, nawapongeza sana wachezaji wangu, sina deni nao hata kidogo. Nalipongeza sana technical bench. Kwa kifupi, wachezaji wamepambana kwa hali na mali. Fainali ilikuwa nzuri, lakini mwamuzi leo ametuharibia fainali ambayo ilikuwa iwe nzuri, na inaonekana mwamuzi kaja na maagizo ya mwanamume wake ambaye ndio makamu wa rais wa CAF, ambaye ndio mwenye timu hapa ya Berkane. Katuharibia fainali yetu, katuharibia fainali yetu. Wachezaji wangu wamepambana kwa hali na mali, tumecheza pungufu, tumepata clear goli alitaki. Anataka goli la aina gani? VAR sasa amekata goli. Kajiridhishe basi, lakini kwa vile kaja na maagizo sawa, najua maagizo ya mwanamume wake ndio ambaye anayempa hela, ambaye ndio makamu wa rais wa CAF na ndio mwenye timu. Lakini sio mbaya, sisi ni people, tutakutana klabu bingwa kama kawaida, tuko nao. Wao watakuwa mabingwa, washakuwa mabingwa Morocco na sisi tutakuwa mabingwa wa Tanzania bara. Tutakutana nao, tunajua kuteleza sikuanguka. Nachoomba wana Simba, umoja wetu na mshikamano wetu uwe pale pale. Viongozi wangu, huyu kocha wamuongezee tena mkataba. Wachezaji tuliokuwa nao wana confidence ya juu, wana vitu vyote, wana ball control, wana ball balance, wana ball technical, wana ball food, wana ball stamina. Kwa kweli kama mimi za mipasi milioni sina cha kuwadai hata kidogo. Wamenipa ile finali niliyokuwa natarajia, japo imeharibiwa na mwamuzi ambaye vyeo vyake ni vidogo mno, hana uwezo hata, yani finali atende cheza tatu marogo ile finali ingekuwa tamu kuliko watu walivyokuwa wanatarajia.
Bwana pasi nyingi.
Pasi milioni, sema pasi milioni.
Bana pasi milioni. Leo ulivutwa kidogo na kioo pale, ulikuwa umenywea baada ya goli la 1-1 pale. Nataka uniambie kiwango cha mchezaji kama Joshua Mutale ambaye leo ameonekana kama Messi wa Zambia. Kwako nini ambacho unaweza kuzungumza na kutokana na alivyocheza leo?
Bro, ndio maana hata sisi Tanzania tunajivunia ile SGR. Si treni ya mchezo mchezo, na ndio maana utakuta watu wote sasa hivi wote tulitaka Budo aanze na tumeona vitu vyake. Kadri siku zinavyokwenda anaonyesha ile vitu ambavyo tulivyomtarajia. Yaani Budo tuliomsajili sisi ndio huyu ambaye tunayemuona. Kwa hiyo hii imedhihirisha hawa jamaa pamoja kwamba wamechukua mabingwa, ubingwa. Wengi walikuwa wanatubeza, wana kiungo, sio wana nani, wana nani. Bro, mimi kwanza nashukuru sana mashabiki wenzangu, mashabiki wa Tanzania, wa Simba wenzangu. Ingekuwa timu nyingine ambayo haijui football, UEFA sasa tungekuwa tunagawana, moja kuondoka na kucha, moja kuondoka na nywele, tungegawana viungo vyake kwa jinsi walivyotufanyia leo. Hajatufanyia fair hata kidogo. Sijawahi kumuona refa mpumbavu, refa mshenzi kama mechi ya leo. Katuharibia fainali yetu. Bro, SGR achana nayo, weka mbali na familia yako. Ah, tari.
Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Haina maji hapa na mnyama ubaya ubwela.
Ukubwa wa Simba umeonekana, ukubwa wa Simba umeonekana.
Umeonekana
Umeona?
Ukubwa wa Simba umeonekana.
Ubaya ubwela.
Bwana, unawaambia nini watani? Maana wamefurahia sana watani nyinyi kukosa kombe leo.
Hawatani kama watani, watabakia kuwa watani. Viwango vyao na sisi vitu viwili tofauti. Na ndio maana tukiangalia CAF wao wataendelea kuwa watani. Sote na kwenye upinzani nafikiri watu nilishawaambia. CAF tuko nafasi ya 4. Wote tunaelewa. Watani si CAF sio kwa nafasi ya 10 na ngapi, sio 20 na ngapi. Kwa hiyo ni vitu viwili na sisi tofauti. Wakae waelewe. Wao ndio waendelee kujifunza kwetu sisi. Makosa aliyofanya mwamuzi leo kutudhulumu sisi kwa kila kitu ambayo wao wenyewe kwanza wameona. Kama tungekuwa tumeenea, tungeenea. Hawa walikuwa wanakula hata goli 4 kipindi cha pili. Bro, unapomtoa mashine kiungo utumbo mpana Yusuf Kagoma mapema akaja na maagizo ule mpumbavu. Yaani ule refa akaja na maagizo wale, hakikisha ule pale unamtoa. Ukishamtoa unawalegeza. Yaani ule refa kwanza nchini kwake njaa kweli kweli, sumu ni nani su nini nchi yao. Wanarumba kweli kweli. Tofauti wao na sisi mbingu na ardhi.
Yule refa maskini tu, mpumbavu, katufanya vitu vya kipumbavu, vitu vya kinjanja ndio alivyotufanyia leo hapa. Kanikera kanikera kweli kweli rafiki yangu.
Hakuna siku kasiri kama leo.
Nashukuru Mungu kwa vile leo nilienda kanisani. Vinginevyo nilikuwa namfuata baba naenda kumtia mibichwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama kawaida yangu leo ilikuwa miaka 13 na Jumapili moja kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Nilikuwa Mtakatifu Josefu Binala Milili Ngome Kongo. Nimefarijika, nimefurahi. Nimefarijika finali, nafikiri watu wote tumeona. Napongeza sana wachezaji wangu, nawapongeza sana wachezaji wangu, sina deni nao hata kidogo. Nalipongeza sana technical bench. Kwa kifupi, wachezaji wamepambana kwa hali na mali. Fainali ilikuwa nzuri, lakini mwamuzi leo ametuharibia fainali ambayo ilikuwa iwe nzuri, na inaonekana mwamuzi kaja na maagizo ya mwanamme wake ambaye ndio makamu wa rais wa Kafu, ambaye ndio mwenye timu hapa ya Berkane. Katuharibia fainali yetu, katuharibia fainali yetu. Wachezaji wangu wamepambana kwa hali na mali, tumecheza pungufu, tumepata clear goli alitaki. Anataka goli la aina gani? VAR sasa amekata goli. Kajiridhishe basi, lakini kwa vile kaja na maagizo sawa, najua maagizo ya mwanamme wake ndio ambaye anayempa hela, ambaye ndio makamu wa rais wa Kafu na ndio mwenye timu. Lakini sio mbaya, sisi ni people, tutakutana klabu bingwa kama kawaida, tuko nao. Wao watakuwa mabingwa, washakuwa mabingwa Morocco na sisi tutakuwa mabingwa wa Tanzania bara. Tutakutana nao, tunajua kuteleza sikuanguka. Nachoomba wana Simba, umoja wetu na mshikamano wetu uwe pale pale. Viongozi wangu, huyu kocha wamuongezee tena mkataba. Wachezaji tuliokuwa nao wana confidence ya juu, wana vitu vyote, wana ball control, wana ball balance, wana ball technical, wana ball food, wana ball stamina. Kwa kweli kama mimi za mipasi milioni sina cha kuwadai hata kidogo. Wamenipa ile finali niliyokuwa natarajia, japo imeharibiwa na mwamuzi ambaye vyeo vyake ni vidogo mno, hana uwezo hata, yani finali atangecheza tatu marogo ile finali ingekuwa tamu kuliko watu walivyokuwa wanatarajia.
Mbona pasi nyingi.
Pasi milioni, sema pasi milioni.
Bana pasi milioni. Leo ulivutwa kidogo na kioo pale, ulikuwa umenywea baada ya goli la 1-1 pale. Nataka uniambie kiwango cha mchezaji kama Joshua Mutale ambaye leo ameonekana kama Messi wa Zambia. Kwako nini ambacho unaweza kuzungumza na kutokana na alivyocheza leo?
Bro, ndio maana hata sisi Tanzania tunajivunia ile SGR. Si treni ya mchezo mchezo, na ndio maana utakuta watu wote sasa hivi wote tulitaka Budo aanze na tumeona vitu vyake. Kadri siku zinavyokwenda anaonyesha ile vitu ambavyo tulivyomtarajia. Yaani Budo tuliomsajili sisi ndio huyu ambaye tunayemuona. Kwa hiyo hii imedhihirisha hawa jamaa pamoja kwamba wamechukua mabingwa, ubingwa. Wengi walikuwa wanatubeza, wana kiungo, si wana nani, wana nani. Bro, mimi kwanza nashukuru sana mashabiki wenzangu, mashabiki wa Tanzania, wa Simba wenzangu. Ingekuwa timu nyingine ambayo haijui football, yule refa sasa tungekuwa tunagawana, moja kuondoka na kucha, moja kuondoka na nywele, tungegawana viungo vyake. Kwa jinsi alivyotufanyia leo, hajatufanyia fair hata kidogo. Sijawahi kumuona refa mpumbavu, refa mshenzi kama mechi ya leo. Katuharibia fainali yetu. Bro, SGR achana nayo, weka mbali na familia yako. Ah, tari.
Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Haina maji hapa na mnyama ubaya ubwela.
Ukubwa wa Simba umeonekana, ukubwa wa Simba umeonekana.
Umeonekana
Ah, umeona ubaya ubwela.
Ukubwa wa Simba umeonekana.
Bwana, unawaambia nini watani? Maana wamefurahia sana watani nyinyi kukosa kombe leo.
Hawatani kama watani watabakia kuwa watani. Viwango vyao na sisi vitu viwili tofauti. Na ndio maana